Haleluya, mtu wa Mungu, nimehiari, nimepokea na nimeona ni sehemu ya wajibu wangu kuitikia wito wa kuendeleza malezi kwa wale mtakaokuwa mkiokolewa au mkavutwa na Kristo kwa njia ya injili hii ya kwenye mitandao, lakini pia na injili ya mtu yoyote popote alipo duniani mwenye nia kama hii ama nia ya Kristo. Leo nakuja na kipengele hiki, njia rahisi za kushinda dhambi. Njia rahisi za kushinda dhambi katika mazingira na ulimwengu ambao ni vigumu sana kumkuta, kumuona aliyeshinda dhambi. Ni rahisi kuwaona mitume, ni rahisi kuwaona maaskofu, ni rahisi kuwaona wachungaji, ni rahisi kuwaona manabii, mitume na manabii, madokta. Ni vigumu sana kumuona aliyeshinda dhambi, anayeishi maisha ya kutaka ashinde dhambi. Sijasema hawapo, nimekwambia ni vigumu, na huenda humo humo kwa hawa mitume hawa manabii hawa wachungaji, huenda unaweza ukaona, lakini wengi hawa jamaa, wanipende wasinipende, wengi wapiga hela, wanakusanya watu ili wajipatie hela na waishi kwa anasa, wajenge nyumba zao za kifahari, watembelee magari ya kifahari. Na kwa nini watu wao nao ni vigumu sana kuishinda dhambi? Na wao ndivyo walivyojazwa vichwani mwao, wanakwenda makanisani wakaombewe wapate utajiri wa haraka haraka, au wafundishwe ujasiriamali, elimu ya haraka haraka inayoweza kuleta mali haraka haraka. Sasa hivyo Yesu hakufanyaga, wanafunzi wake hawakufanyaga, na yeyote ambaye aliushinda ulimwengu, alishinda dhambi, hakufanyaga. Yesu mwenyewe alisema, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine hamtatafuta, hamtatabiriwa, hamtaombewa, mtazidishiwa, na vitakuja vile tu ambavyo vitasaidia, vitachochea nyie kunikaribia, sio vile vya kujilinganisha na ulimwengu na kudhani kwamba kwa njia hiyo ndio ulimwengu utakuheshimu, utajua hujapotea, utajua kweli mtumishi wa Mungu. Hamna, ni upako, neema ya Mungu, Mungu kuyaongoza maisha yako ndio kitu pekee kinaweza kufanya ukaheshimika duniani kuliko tajiri yoyote. Na tajiri yoyote, msomi yoyote akikuona anasema kweli huyu hana hela, kweli sisi tuna hela, lakini maisha alionayo sisi twatamani kuyaishi. Narudi kwa wanafunzi wangu, niachane na hawa. Sawa, tuachane huko, turudi njia rahisi za kushinda dhambi. Njia rahisi za kushinda dhambi. Nikueleze njia kadhaa ambazo nitazigusia kwa dakika chache tu. Nikwambia nakwenda spidi, nakwenda spidi ili ikiwezekana mpaka watakapopatikana wanafunzi wa uhakika, wa uhakika kwamba hawa kabisa wanafuatilia mafundisho haya kila yanapotoka kwa ukamilifu wake na kwa utaratibu wa uhakika, itatokea. Nadhani tutakuwa tukitulia sasa, tunachambua kwa utulivu, lakini sasa hivi unajua ukienda taratibu taratibu, kuna habari fulani za makahaba, za aoa mke wa pili, zile chafu chafu ndizo ambazo ulimwengu unapenda, mpaka kichwa kinaandikwa kabisa, habari hii usiangalie kama hujaoa, kama hujaolewa, kama una roho nyepesi usiangalie. Unakuta ndo ina views wengi, na ni kweli ina machafu, ina ushetani na picha zilizowekwa pale za ushetani, lakini hizo ndo ambazo wengi wa Bwana asifiwe, wengi ndo utakuta naye yumo mle naangalia zile. Hajakutendea haki hizo, na zitazidi kukufanya uokovu ubaki nao tu mdomoni, lakini uhalisia wake kwenye maisha yako kisije katokea. Sasa nafikiria tulete mbadala, Tulete mbadala. Nikuonyeshe njia kadhaa ambazo nitaziongelea kwa uchache, kwa spidi. Nirudie tena kwa spidi, tena kwa spidi. Haya, nianze. Njia kadhaa. Njia ya kwanza itakayokufanya uishinde dhambi, uishinde. Njia ya kwanza ni mazingira. Mazingira ni sababu kuu ya kukufanya uishinde dhambi. Kwanza nitaongelea kwa nini uishinde kwa uchache, kwa nini uishinde. Cha pili, mazingira. Mazingira ni sababu kuu ya mtu kushindwa na dhambi. Nitaeleza kwa uchache ujue. Tatu, utahitaji kuishi kivyako vyako, kipweke, kama utataka kuishinda dhambi. Zaidi ya yote, utafute mtu aliye na mlengo na mwelekeo kama wa kwako, huyo tu ndo akae mbele yako. Lakini zaidi ya yote, tulikotoka tangu dunia kuumbwa, tangu Biblia inaandikwa, walioishinda dhambi waliishi kipweke pweke, kivyao vyao, mahali fulani wamejitenga na jamii. Nitakwambia, tafanua kidogo muda uchache. Nne, epuka tamaa ya mali. Usiharibiwe na injili za sasa zinazoongea ongea sana utajiri wa maisha haya na vitu vya maisha haya, kana kwamba Elia, Musa, Paulo, Petro, Yesu hawakuviona. Hawa walimwengu hao. Huyo mtume, huyo nabii huyo, nina upako wa kutabiria watu hela, utajiri. Huyo mlimwengu huyo hapa ni kwao. Anakwambia tutakwenda mbinguni, hawaendagi kama hao. Nitakusomea vitabu kadhaa hapa. Nikwambie kwanza kwa nini uishinde dhambi? Ni maisha tunayo, ni lifestyle, sio lifestyle. Dhambi kikukalia, iwe unajua au hujui, maisha yako yatakosa raha muda wote. Yaani yatakosa raha, alafu swala la magonjwa kwako litakuwa kawaida. Kujisikia vizuri kwako itakuwa ndoto. Umepanda cheo, umenunua gari, umeongeza duka, umeoa mke, umetoka gesti kuzini, umeiba, umeloga, yani vyovyote utacheka hapa lakini huku ndani utakuwa ukilia kila siku. Na ndio maana maisha ya mwenye dhambi siku zote sio marefu. Nilikusomea vitabu kadhaa vya kuhusiana na kwa nini unaumwa umwa, hauli chakula, chakula ikisiri. Nikakwambia kitendo chochote cha aina fulani ya chakula hauli, ufuatilie kipengele nilichosema wokovu si Bwana asifiwe. Ni ugonjwa unaumwa, hakuna chakula cha kukataliwa, ni ugonjwa unaumwa. Hata Paulo aliposema kwamba ukiwa na imani dhaifu, ukiwa na imani dhaifu usile nyama, tayari huo ugonjwa, imani dhaifu. Kwa nini unayo dhaifu? Kwa nini usikue kutoka imani hata imani? Mgonjwa, kwa nini unaumwa umwa? Kwa nini una raha? Dhambi ni sababu ya wewe kutokuwa na raha. Nikusomee kitabu kimoja wapo hapa, Ayubu 11 mstari wa 20. Lakini macho yao waovu yataingia kiwi, nao hawatakuwa na njia ya kukimbilia, na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Matumaini ya mwovu, mpaka unafika mahali unaanza kutamani, natamani kufa. Yaani afadhali tu kufa kuliko hali niliyo nayo. Sio unaenda mbinguni. Sio unaenda mbinguni, umepigika vya kutosha. Maisha ya dhambi, raha utaikosa duniani katika nchi ikayo. Panda cheo, uwe waziri, nenda kokote, kakae Marekani, kakae China, asante Mungu tumetembea baadhi ya nchi, tumeona hakuna raha kwenye mji, kwenye nchi, mahali popote, kama tu utakuwa na dhambi, huna raha. Ndio maana mwimba tenzi namba 38, 39 fulani hapa anasema mwenye dhambi huna raha. Mwenye dhambi huna raha. Kwa nini uishinde? Kwa sababu nje na maisha pendekezwa ya haki mwanadamu ni machozi ya nje au ya ndani kila uchao. Kwa nini uishinde? Ishinde. Kwa nini tutafute kuishinda? Kwa nini tutafute elimu ya kuishinda? Ni kwa sababu tunatafuta raha. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Dhiki, mabaya yatakapotaka kumkuta mwenye haki, Bwana anayaondoa, anamsukumizia muhusika. Vimagonjwa, magonjwa, Ebola, kisukari, pumu, shinikizo la damu, hivyo vya wewe. Sijakwambia utume au kuna mitume wengi wahuni, waimbaji wengi wahuni, wachungaji wengi wahuni, maaskofu wengi wachungaji wahuni.
Naongelea maisha ya haki, maisha ya haki. Kwa nini ushinde dhambi? Kwa sababu sio raha ya mbinguni. Tunaanza kwanza kuitafuta raha isiyopatikana kwa elimu yoyote ya chuo chochote kilicho popote duniani, chochote kiwe cha Biblia, kiwe cha maisha haya, kiwe cha uchawi, chuo chochote hakitoi amani na raha na uzima wa kweli. Wote ni fotokopi, wote wa mavidonge, wote, isipokuwa tukiishi maisha ya haki tukaishinda dhambi, hapo tu ndo unaweza ukaonja uzima wa kweli, raha ya kweli. Haya, nakwenda kwa spidi. Jambo la pili, mazingira ndiyo yanayosababisha utende dhambi. Mazingira ndiyo yanayosababisha utende dhambi. Kwa jinsi gani? Wengi mwapenda urafiki, rafiki penda rafiki yangu huyo, rafiki yangu huyo. Napenda marafiki wengi, napenda mobu mobu, kukaa kikundi kikundi, kukaa palipo na watu, kukaa popote. Imani sio hiyo, maisha mapya sio hayo. Hata amekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, zamani mapya. Maisha mapya lazima ufuate vigezo na masharti vilivyowekwa. Ngoja nikusomee maandiko kadhaa hapa, maandiko kadhaa katika Mithali, katika Mithali. Ya, mimi kikundi changu hiki, mimi na kikundi, mimi na vikundi viwili, mimi na vikundi sita, na umeokoka vikundi vikundi. Usome kitabu changu Vyama vya Kufa na Kuzikana, na vikundi vikundi ni ushetani ulioingia kanisani kwa kivuli cha umoja au upendo. Na vikundi vitatu, na imeandikwa, na hapo patakuwa na njia, nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawataonekana katika njia hiyo, bali itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio. Wajapokuwa ni wajinga, hawatapotea katika njia hiyo. Lazima kundi la mcha Mungu liwe moja moja, sio la kina mama, sio la kina baba, sio la vijana, sio la wasomi, sio la Wakinga, sio la Wasafwa, sio la Wandali, sio la Wamarekani, sio la Waasia, sio kundi moja tu la hao wasafirio. Lazima mbele yako rafiki, iwe Mkinga, iwe masikini, lazima mbele yako rafiki awe mmoja tu unayemtazama, awe mmoja ambaye anaweza kuwa rafiki bila kujalisha usomi wake, elimu yake, mazingira aliyopo, yani background, leo hii yukoje, bila kujalisha background yake, alikuwa na ubaya kiasi gani, leo yukoje. Ukiona mwelekeo wake umeutazamia msalaba, hata kama si wa dini yako, umeelekea msalaba, umeelekea alikokwenda Kristo, nia yake, matendo, mwelekeo wake ni vile Kristo alivyokuwa akitenda. Huyo mfanye kwa rafiki, ndio kundi lako pekee. Hatuhitaji kuwa na vikundi, vikundi vya Wachaga, wa Wanyakyusa, Waandali, wasomi, wachungaji, maaskofu. Mimi sina pote ya pote. Nikifa nizikwe na serikali, nikifa wekeni kwenye reli, ni sagwe sagwe, nisizikwe na yoyote, usije yeyote. Lakini mimi rafiki wa kweli kabisa ninayeweza kuwa naye, unawaza nini juu ya Bwana? Yale ambayo Kristo aliwaza, sio mimi gari, michumba, mimali mnayoitafuta duniani humu. Mimi wote nyie, wote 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 najijua wenyewe. Pote ya pote. Huyu yuko kivyake, ndo maana anakonda, ndo maana anaishi kwa shida. Mpendwa, asiishi kwa shida. Mimi shida sio kutokuwa na magari, sio kutokuwa na nyumba, na magari yenyewe Mungu amenipa, sikununulia CD mnayosema nimepata kwa CD, ninunua kabla, nafanya kazi za mikono yangu mwenyewe, na nitakuonyesha baadhi ya mifano ya Biblia inaongea hayo. Hey, sikia, niende kwa spidi kidogo, nimesahau kumbe nimeacha ile spidi tena. Mithali ngapi? Mithali 18. Mithali 18, mstari wa 24. Mithali 18, 24. Sikia. Sikia. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Mazingira ndio yanayokufanya ufanye dhambi. Biblia ina ukweli na ilishakutangulia. Na kundi hili marafiki zangu ni huyu Rafiki yangu, rafiki yangu, umejaa marafiki, virafiki wenyewe vinavaa kihuni, viko hovyo. Si tumeokoka, angalia, mimi simu yangu, kijana wangu mmoja akamhubiri binti mmoja, na nikachukua mfano muhimu sana. Simu yangu na simu yoyote uliokoka, hiyo simu ni nuru. Wewe ni nuru na vyote vilivyo juu yako nuru. Simu ya mtu aliyeokoka anaweza kusoma message yoyote, akaperuzi yoyote na kuangalia. Hii wewe uliokoka wewe, simu yako anaweza kusoma yoyote? Simu yako anaweza kusoma yoyote? Haijajaza mambo mengi ya kijinga, unaperuzi na kuangalia vingi vya kijinga, una message za kijinga, una mawasiliano ya kijinga ya kihuni kihuni, wale wote walio uchi uchi, wale ndio unaoangalia wale vitu vya ngono, vya umbea, matusi, usengenyaji, kutakia watu mabaya, vile ndio unavyoangalia na message zako nyingi za kijinga. Nimeokoka, nimeokoka. Wewe rafiki yangu, yule rafiki yangu, yule rafiki yangu. Au kwanza kwa kupima na kuangalia tu marafiki zako, ni kuangalia wewe. We muhuni huku ulikokuja. Ulitoka kwetu lakini haukuwa wa kwetu. Wewe sio wa safari hii. Hii safari inasema ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa maangamivu yake mwenyewe. Tunaishi kipweke sana mpaka mnasema huyu mtu sio itakuwaje maisha yake? Itakuwa vile tu ambavyo mbingu na Mungu atapenda. Hata kama tukaondoka kwenye maisha haya, hatuna hata mia, hatuna hata mtu aliye nyuma yetu. Lakini yeye Bwana atanitosha, Mwokozi atatosha. Mazingira ndiyo yanayotengeneza, yanayosababisha ufanye dhambi. Jiepushe na mazingira ya marafiki wengi, marafiki rafiki. Jiepushe na mazingira ya marafiki rafiki. Kaki pweke, kaki vyako vyako, kaki pweke. Jiepushe na mazingira ya marafiki rafiki. Sasa itakuwaje nikikutwa na shida? Itakuwaje? Bwana ndio tegemeo lako na ngome yako na ngao yako. Asipotosha Bwana, wengine wote watakuchosha. Urafiki mwingi ni wa kuchoshana tu na kulogana na kutegana, kusemana mabaya tu. Rafiki gani wa kweli? Yuko rafiki ambatanaye na ndugu, ajifanyaye rafiki wengi, ajifanyia kwa maangamivu yake mwenyewe. Lakini yuko rafiki anayeambatana mtu kuliko ndugu. Mfanye Bwana kuwa rafiki, tembea kwenye njia zake. Urafiki wowote lazima mfanane njia. Ndio maana Bwana ni rafiki wa mdomo, lakini mahali pengi penye magumu hajitokezi kukutetea. Hata ushanda nashinda, nashindilia, navunja, bado tatizo limesimama na linakukunja na kupiga vichwa vya kila namna. Namfanya Bwana rafiki kipindi cha shida. Rafiki gani wa kweli anakuwa mzuri kipindi cha shida? Ukiumwa tu ndo nataka kufunga, nataka maombi, nataka maombezi. Kaombe yake kwa wahuni huko. Mimi ukitingu ukija hapa, ujage ukiwa na nguvu za kuomba, utaomba mwenyewe, utabeba msalaba, msalaba miwili. Msalaba wa kuomba wenyewe ni vita na ni mapambano. Alafu msalaba mwingine ni wa ugonjwa ulionao. Kipindi hicho cha ugonjwa pia upige kelele mwenyewe. Sababu mnavyoomba kila siku hapa, wengi majirani na ndugu, yani wale hawana kazi za kufanya, wataishi kwa shida. Hata lini tuliwahi kuomba omba chochote? Jiepushe na marafiki ukitaka kushinda dhambi. Jiepushe na maisha ya marafiki rafiki. Hata kama mlisoma naye, hata kama ni dadako, hata kama ni mama yako, hata kama ni ndugu yako, alimadamu hatembei katika njia ya Bwana, jihadhari na kaa mbali naye. Isipokuwa sio kwamba umchukie. Atakapohitaji msaada ulio ndani ya uwezo wako msaidie, sio kwamba umsaidie kwa kuwa naye atakusaidia. Njia ya imani lazima ujipange, lazima ujikane. Beba msalaba kisha twende. Zaburi 1 mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Narudia, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kila litendalo litafanikiwa. Yupi asiyekwenda katika shauri ya wasio haki? Hakupatikana katika baraza la waovu, hakupatikana katika baraza la wenye mizaha. Fuata kanuni. Soma Yesu, soma Paulo, soma Elia, soma Musa. Kushinda wa kushinda, kwa sababu pokea ushindi, roho ya kushinda mwaka 2018 wa ushindi. Wahuni tu wao. Ushindi ni mapambano.
Ushindi lazima ziweko kukuru kakara na mapambano yasiyopimika. Lazima jasho la damu likutoke, ndio ushindi unatokea. Mwaka wa ushindi, mwaka wa kumiliki. Unamiliki nini? Wananchi kumiliki wao wenyewe. Mengia kanisani, huyu anatega na huyu anatega, huyu anatega apate mchumba, huyu anatega apate hela, huyu anatega apate utajiri wa haraka haraka, na huyu anachukua za macho kwa macho. Utajiri unaonekana live live. Mwaka wa ushindi. Pokea roho ya utakatifu, pokea roho. Haipokeleki, inagharamikiwa. Lazima upambane kuwa nayo, lazima ufuate vigezo na masharti. Njia nyingine ya mazingira, uhusiano na ukaribu na mtu wa jinsia tofauti kwa njia yoyote, hata kwa njia ya simu. Sisi ni wapendwa, sisi ni wapendwa. Hey, huyu ni mpendwa, mpendwa ndugu, na ujua upendwa huo. Nimetengeneza na filamu inaitwa Mlokole wa Kijijini. Kuna kijana niliwahi kuwa alikuwa mimi ndo nilimlea ile filamu ni habari ya ukweli, vile vile ilivyo ndivyo ilivyotokea. Na mkatazo usiwe karibu na wanawake. Hey, tunasali nao we. Tunasali nao, chati, kutumiana message, kupigiana simu, akaingia na wasipoingia. Mpendwa, mtu wa jinsia tofauti, umeokoka sana ndio. We ni mtume sana ndio. Hao mitume wao, nimekuja kwenye ushauri. Nenda mara tatu mara nne, ajenda itageuka. Mruhusu mkeo mara tatu mara nne mara tano, wako na mtume tu ofisini. Nakushauri, wanashauriana tu na mtume, wanashauriana tu mara nne mara tano. Mkeo mtumage au binti yako mtumage kwa mtume au kwa nabii au kwa mchungaji huyo. Mara nyingi wako wao tu wawili ofisini wanashauriana safari ya kwenda kwenye huduma, wako wao. Hiyo huduma hutaamini, kitazaliwa kitoto kinafanana na mtume, alafu kinapewa na jina la mtume hilo hilo. Kweli kabisa, kweli. Acha ujinga. Dhambi inakimbiwa na mazingira yake yanakimbiwa. Wewe mchungaji mkono, ndio ulokole ni shamba leo, ni kitu kilicho cha shambani, ni analogi, vyote vitapita, lakini wokovu, neno la Bwana litabaki pale pale. Kanuni iliyowafanya washinde ndio kanuni pekee ya kukufanya ushinde. Sisi ni wapendwa, mna chati usiku, umeshindaje mtumishi? Umeba masaa mangapi? Chati na mwanaume mwenzio, chati na mwanamke mwenzio. Ukaribu wa aina yoyote, iwe wa kibiashara, iwe wa kiimani, iwe wa kimasomo na jinsia nyingine, utanasa tu. Nasema mimi niliye mzee, yani mzee kakwepa mishale mingi. Tumefika hapa kwa kanuni. Sikia maelezo ya Paulo katika Wakorintho wa kwanza 8. Sikia maelezo ya Paulo katika Wakorintho wa kwanza 8. Wakorintho wa kwanza, sorry, 6. Wakorintho wa kwanza 6. Mstari wa ngapi? Mstari wa 18. 18. Ikimbieni zinaa. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Ikimbieni zinaa. Simbe ujinga fulani tatangaza na Mungu. Sio rahisi kutengeneza dhambi ya zinaa. Nitakuja kusoma siku nyingine, fuatilia hapo baada ya, nitakuja kusema siku nyingine kuichimbua dhambi ya zinaa inakotoka na sababu ambayo mpaka Paulo anazungumza. Dhambi zingine zote unaweza ukakaza macho utafute namna. Zinaa kimbia kama Yusufu. Tangaza na Mungu, tatangaza na Mungu. Nikaona namna jinsi ya kumsaidia mume wangu, nikajua tukazaa mtoto, tatengeneza. Tatengeneza na dini yako. Unamukamuuliza Daudi. Daudi ndio mtu pekee alisamehewa dhambi ya zinaa, lakini mapigo yote unayoogopa, magonjwa, ubaya wote unaoogopa, Daudi alipigwa nao, alafu akabaki amenyosha mikono tu, Bwana pigaga, nilikosea sana. Fanya mchezo we. Tanga tatawa tanga. Zinaa inakimbiwa na mazingira yake yanakimbiwa. Mazingira yote unapoona kuna dalili ya kufanya dhambi ya zinaa, ukaribu huu na mwanamke huyu, ukaribu huu na kijana huyu, ukaribu huu na mama huyu, ukaribu huu na mama mchungaji huyu, ukaribu huu na askofu huu, ukaribu huu utaleta madhara. Yani ukaribu, Mimi ni mchungaji, hata washirika wangu bado siwezi mwanamke mwingine, muda wote tu uko naye. Tena wewe peke yako na yeye. Si mko kwenye huduma, si uko kwenye kumshauri, si we. Tunajua vitoto vingi, kaviangalie sura, kaviangalie vitoto vingi vinafanana na mitume na manabii hao hao. Shina tokera yuko sina na wawili tu. Au sekretari mchungaji mwanaume, sekretari mwanamke, kila siku mchana usiku jioni wako wawili. Uangaliage vizuri katoto ka sekretari. Mchungaji mwanamke, kijana mwanaume, wako wawili tu. Oh. Haya, nimemaliza mazingira. Pole kama nimeenda nimechelewa na una haraka unataka ukaangalie waliovaa uchi. Ukaangalie nyimbo mpya imetoka imesema nitaendelea kuzini tu. Nyimbo ikitoka hiyo unakuta views 2000 baada ya sekunde 10, 200,000 baada ya siku moja. Nini amesema nitaendelea kuzini sana. Meimba wimbo huo. Ndio mlokole naye lazima apitie huu wimbo unaosema ataendelea kuzini sana, ngoja nione. Ngoja atapora waume za watu wote, ngoja nione. Acha ujinga wewe. Taarifa mbaya ina kawaida ya kukusisimua unapoona, lakini kukuharibu baada ya kumaliza kuona. Acha ujinga, kushinda dhambi ni kanuni. Nimesema nini? Kitu kingine hapa. Kitu kingine hapa. Nini? Tatu, utahitaji kuishi kivyako vyako, kipweke zaidi. Tafuta mtu ambaye ana uelekeo kama kwako. Sitasoma maandiko mengi kwenye ile eneo. Fuatilia kina Elia, fuatilia kina Musa, fuatilia kina Yohana, fuatilia kina Yesu mpaka wamefika pale walipokuwa wamefika. Yohana imeandikwa ya kwamba alikuwa akivaa ngozi za wanyama, akila nzige na asali. Yaani ili tu apunguze swala la kushikamana na kushirikiana na watu, kwa sababu kitendo chote cha kutaka uwe karibu na watu ni kitingwa, ni kiumwa, ni kiishiwa. Mwokozi atakutosha. Ishi kivyako vyako, kipweke pweke, tafuta marafiki tu walio na uelekeo kama wa kwako. Njia ni ile ile, safari ni ile. Ilikuwa na agano la kale akina Paulo. Wana marafiki wapi? Wana kikundi wapi? Wana chama wapi cha kufana kushikana? Hela situnzi vizuri. Kumcha Bwana chanzo cha maarifa. Maarifa unayotoa kwa Bwana yakusaidie kutunza pesa bila kuzitapanya ovyo, mpaka ujiunge na mavikundi vikundi. Vyama vyama, umoja umoja, umoja gani? Umoja wapi wako umoja sasa? Kuna umoja umoja fulani, tuko pamoja. Ukiangalia wamepishana kifikra, wamepishana kihisia, wamepishana kimitazamo, wamepishana kimalengo, wanaviziana, wanatafutana, wanalana, wanaibiana. Moja, moja, umoja wa peke keke tepeke teke, umoja wa sekereke pepeke teke. Ukitaka uishi maisha safi ya kuishinda dhambi, ishi kivyako vyako, kipweke pweke. Takuja kusoma maandiko wakati mwingine ya kipengele hicho. Wote waliofika mbali, wote waliofikia kusudi la utakatifu, haki na kutoshuhudiwa dhambi, hata wakasema, nani miongoni mwenu anishuhudia dhambi? Nimeishi kwenu, kina Samueli wasimama, nimeishi kwenu mpaka uzee huu, nilizuru mchanani. Nani ambaye nilimtendea jambo lolote ambalo lilikuwa baya? Una uwezo wa kusimama hayo ukaseme mbele za watu, au tu wa dini yako peke yako? Una uwezo wa kusimama mbele za watu wote wakukosoe makosa, alafu useme nisamee. Naishia tu vita vita vita. Sema kuna haki ya dini, kuna haki ya Mungu, kuna haki ya wewe kujulikana dini yako na haki, lakini kuna haki mbingu zinataka haki ya aina hiyo. Ishi kivyako vyako, kivyako vyako, kipweke pweke. Itakuwaje ukikuta matatizo liwalo na liwe? Wewe wasaidie wakiwa na shida, lakini wasikukaribie kirahisi kwenda kuja kuingiza hoja zao. Sijakwambia usisaidie watu. Sijakwambia usisaidie watu, lakini pia sijakwambia ukae peke yako kama kuna watu ambao wana muono kama kwako na wako mbele yako kiufahamu, kimtazamo, kimafanikio ya kiimani, sio ya magari ya pesa. Hatuvikatai hivyo vitu, vinakujaga tu tukinyenyekea kwa Bwana. Vinakujaga. Haya. Jambo lingine nimesema nini? Jambo lingine nimesema nini hapa? 4.
Epuka tamaa ya mali. Epuka tamaa ya mali. Mahubiri mengi haya, tutakuwa vichwa kwa maana tutakuwa vichwa kiufahamu, kimtazamo, tutakuwa na mtazamo usio na majuto. Epuka tamaa ya mali. Anza kwanza ufalme, anza Yesu alivyokuwa. Yesu alikuwa na gari ngapi? Mbona nasemaga nyie? Alikuwa na nyumba ngapi? Alikuwa na watoto wangapi? Unazunguka huku na kule. Nitabirieni watoto mtume. Tabirieni watoto. Haya, mimi nanyanyasika kwa sababu sina watoto. Mwifi wanakunyanyasa kwa sababu unauelewa kuhusu Mungu wewe. Nani akawa na Mungu akadharaulika? Yesu alikuwa na watoto wangapi? Paulo alikuwa na watoto wangapi? Nani anayemdharau kwa sababu hiyo? Nani anayemdharau? Nani? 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 Tamaa ulimwengu, mmejazwa ulimwengu kijinga kijinga. Kama Hana alivyokwenda kuomba. Agano Jipya, Yesu aliombea wangapi watoto? Alimwombea nani mtoto? Alimwombea nani utajiri? Alimwombea nani mafanikio ya magari? Pokea gari 2018, kiwanda chako, Ulaya scholarship yako. Mi dunia hiyo. Hapa ni kwao. Na inakwambia hayo ili lenyewe ndio lile kwa lile vizuri, na wewe ndio jamani, sasa nambariki Mungu kwa 100,000, kwa 1,000,000, mimi kwa dola 1,000, lenyewe linakula limetulia mahali fulani. Sema wajinga ndio waliwao. Mjini shule, kijijini nguvu. Mjini hamna mashamba. Mjini nacheza na saikolojia. Fa mchezo ni. Epuka tamaa ya mali kama unataka kuishi maisha ya kushinda dhambi. Epuka tamaa ya mali. Epuka tamaa ya mali. Wachukue waliofanikiwa kama wao ndio dira ya uelekeo wako. Nisome wapi hapa? Timotheo 6. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 8. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa, hapana, nianzie wapi? Nianzie 6. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Yakobo anasema vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyo katikati yenu yatoka wapi? Mwaona wivu vinatoka wapi? Anasema katika tamaa zenu. Watu fulani huna raha, huna raha, maisha magumu haya. 5,000 unayo, chakula unacho, maharage unayo, wenzako walikula mtama na maji, imani wakaitetea. Walilala kwenye mashimo, walilala kwenye mapango, walikula nzige na asali, walivaa ngozi, imani wakasimama nayo. Wewe kila siku kwenda kuomba na kuambiwa nipe gari, nipe mchumba, nipe pesa, nipe scholarship, nipe cheo, nipe kazi. Kazi zenyewe shororo tu. Kazi ipo nyingi, nani anakuambia kazi hamna? Isipokuwa unachagua kazi. Imani ni ukamanda. Hutakiwi kuchagua kazi, kila kazi atakayokufanya upate kitu halali ili usimlemee mtu. Unaifanya ya kubeba zega hata kama umesoma umefika chuo kikuu. Na tunaandikia ujumbe. Mchungaji, nataka niombee kazi. Siombee ujinga huo, kafanye kazi. Katafute kazi yote, kafue nguo kwa mtu, kabebe zege. Umo ndimo watu watakuuliza, umesoma sana unafanya hii kazi? Ama ndio, kwa sababu sikuona kazi zingine nikaanza na hii. Aliye mwaminifu kwa dogo, Mungu atamwamini kwa makubwa. Ndio imani ilivyo. Hala, mimi lazima nikawe meneja wa benki. Lazima nikawe meneja wa benki kuu. Lazima mimi nikafanye kazi Marekani. Lazima mimi nikafanye. Ili iweje? Tamaa ya mali, mlimwengu wewe. Tuliza kichwa. Imani sio hiyo. Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika. Tutachapa injili na kumtetea Kristo na kubaki na imani hii na kufurahi katika Bwana siku zote. Acha tamaa ya mali. Mwisho 5, zaidi ya yote utahitaji msaada wa Mungu kufanikisha yote haya. Hapa ndipo nakujibu ndugu ambaye umecomment katika fundisho lililopita kwamba mchungaji, toa ratiba ya maombi. Sio mimi ninayetoa ratiba, fuata ratiba. Fuata ratiba ya kupata uso wa Mungu na Mungu kukusaidia. Jifunze kwa waliofanikiwa, ratiba yao ilikuwaje na maelezo yao, mapendekezo yao ilikuwaje. Ratiba hii si ngeni, na kuletea ratiba ambayo hiyo ndio iliyofanya waliotutangulia wakapenya, wakashinda, wakafika mahala ni nani anisudia dhambi, wakafika mahala wakaandikwa na watu wengine. Alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alijaribiwa kwa mambo yote, hakutenda dhambi.
Sikia alichokifanya. Ebrania 5 mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana, pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Narudia, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Ingawa alikuwa mwana. Wewe je? Wewe je? Mchungaji, na mimi naliaga siku ngapi? Siku ngapi unaliaga? Siku ngapi unazoliaga? Siku ngapi kwa wiki? Siku ngapi? Sikia yeye. Sikia yeye 21 Luka. Luka 21 mstari 37. Basi kila mchana alikuwa akifundisha hekaluni na usiku huenda kulala katika mlima uitwao wa Mizeituni. Katika maandiko mengine mengi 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 unamuona wakati mwingine akifundisha mpaka usiku wa alfajiri, anaamka kila siku masaa ya kutosha. Ndiye aliyewaambia wanafunzi wake, hamjakesha nami hata siku moja, hata saa moja. Hata yani yeye alikumuta, alikuwa akikumuta masaa ya kutosha kila siku. Hapo ndio alipopata msaada wa Mungu kumwezesha shinde na asiwe na tamaa ya mali, asikae kwenye mazingira ya hovyo. Lazima uwe mahali, kama hauombi unasoma Biblia, kama usomi Biblia unafanya kitu cha kuzalisha. Baada ya hapo nenda mahali pa maombi kila siku. Hakuna sababu, hakuna dharura, hakuna tukio, ufiwe, uuguliwe, uugue. Ile sauti ya kumwita nesi, ita Yesu. Sauti ya kumwita daktari, ita Yesu. Hakuna sababu, hakuna udhuru, hakuna mbadala wa maombi. Soma kitabu changu Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, utapata maelezo hayo. Utafunga siku ngapi? Haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, hamwezi kurithi ufalme huu. Anzia siku 2 kwa wiki, hata masaa 12 hayo sawa. Siku 2 kwa wiki, kila wiki mpaka Yesu ajapo. Zaidi ya yote, ongeza masaa zaidi, funga zaidi ya hapo, ama ongeza siku zaidi ya hapo. Ndipo ukweli huu unaweza ukawa halisi kwenye maisha yako na ukatembea kwenye raha hii inayozungumzwa. Nitakurudia tena, siku saa na wakati mwingine, kwa sura na namna nyingine ambayo katika hali yoyote mbingu zitaridhia, ni kusaidie tena. Baraka nyingi ya Kristo Yesu iwe juu yako. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mimi sio Elia, Elia alishakuja. Mimi tu nataka nimsaidie Bwana kumtengenezea kanisa lake wakati huu. Ni karibu atarudi. Amen.